Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, Muislamu anatakiwa ajipambe katika sifa njema, sifa ambazo zitamhakikishia kuwa mwema katika maisha yake haya ya dunia na kesho akhera mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, akifika awe salama. Lakini baadhi yetu wanajipamba na sifa mbaya, sifa ambazo katika dunia watu hawa hawapendezi na mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala zitakwenda kuwapeleka katika mahali pabaya. Katika hadithi iliyopokelewa na Haritha bin Wahabi radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, ala ukhbirukum bi ahli nar, je, niwapeni habari ya watu wa motoni? Yani mnataka kuwafahamu watu wa motoni? Kullu utulin, kila mwenye moyo mgumu, jawadhin, mwenye nongwa, mustakbir, mwenye kibri. Ndugu zangu katika imani, hizi ni katika sifa mbaya sana ambazo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amezielezea ni sifa za watu wa motoni. Jambo la kwanza, mtu kuwa na moyo mgumu. Mtu kuwa na moyo mgumu ni jambo baya sana. Muislamu lazima awe na moyo mwepesi, moyo mlaini, moyo wenye huruma, moyo wenye kufikiria, lakini Muislamu hapendezi kuwa na moyo mgumu. Jambo la pili, Muislamu hatakiwi kuwa na nongwa. Nongwa yani ni mtu ambaye anaishi na watu kwa makisio, ye hafai kukosewa, ye mtu hafai kuteleza, yeye kama kwamba ni mkamilifu. Watu wa namna hii ni watu hatari sana. Katika lugha nyingine wanaitwa watu wayavu, yani mtu ambaye watu wasiteleze kwa ajili yake. Na mtu mwingine ni mtu mwenye kibri. Kibri ni kitu kibaya sana. Hadithi nyingi sana zimekataza mtu kuwa na kibri. Kibri maana yake ni mtu kukataa ukweli na mtu kuwadharau watu. Hizi ni katika sifa mbaya ambazo zinaweza zikakupeleka motoni, na Muislamu unatakiwa ujiepushe nazo. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.